Chama cha ODM kaunti ya Kwale kimeanzisha mikakati ya kujiimarisha mashinani kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Wakiongozwa na seneta wa Kwale Issa Juma Boy, wanachungwa hao wamepuzilia mbali madai kuwa chama hicho kina ubaguzi.
Wanachama wa chama cha ODM katika kaunti ya Kwale wakiongozwa na seneta wa kaunti hii Issa Boy wakikutana kujadili mikakati ya kuimarisha chama hicho mashinani. Hii ni baada ya baadhi ya wanachama kuguria chama cha UDA wakiongozwa na mbunge wa Kinango Benjamin Tayari.
Wamenunua viongozi lakini hawajanunua wananchi. Kweli. Wananchi ndio wameshika ground na wao bado wanasema ni baba.
Kwale tunasema kwamba ODM ni bado ni ngome ya Baba Raila Odinga. Hiyo ni 100%. Na mimi nataka kuambia wale ambao wanakuja Kwale wanazunguka zunguka hapa wanakuja wanasema sijui kwamba hii ni ngome ya nini.
Hao ni matenant.
Mheshimiwa amesema hapa kuna tenant na landlord.
Hao ni matenant. Hata kama Ruto amekuja, yeye ni tenant, landlord yuko ambaye ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia ya kwamba kama landlord yuko, tenant atakuja akiondoka. Tunajua kwamba tenant ni pesa yako. Unakuja unatoa pesa yako, pesa yako ikiisha unatoka na tenant mwingine anakuja.
Wanachama wa chama cha ODM wakipuuzilia mbali madai kwamba chama cha ODM ni chama cha ubaguzi na mapendeleo na kutaja kuchaguliwa kwa Hadija Ngala kutoka eneo la Kinango katika kamati ya kitaifa ya chama cha ODM kuongoza kampeni za urais za kinara wa ODM kama thibitisho kwamba chama hicho ni cha kitaifa.
Mimi si mbunge, mimi si women rep, mimi si MCA, lakini baba ametambua juhudi zangu nikiwa mduruma wa kwanza ambaye nitaonekana kitaifa.
Ambapo ametoka katika sehemu ingine ambayo ni sehemu nyeti ya huko Kinango, mahali ambako tulikuwa tunafikiria kwamba hatujulikani, tumeachwa, lakini Raila akapepesa, akaangalia ni wapi pale ambapo nataka mshindo wa chama ufike, akaona ni Kinango.
Kulingana na wanachama wa chama cha ODM katika kaunti ya Kwale, wanasema kwamba wamesuluhisha mgogoro wa uongozi baina ya mwakilishi wa kike Zulea Hassani na aliyekuwa mbunge wa Matuga Hassan Mwanyoa.
Viongozi wetu wa Kwale ambaye women rep wetu Mama Zulea tunafanya kazi pamoja na yeye yuko front kabisa. Kwa hivyo sisi Kwale tuko kitu kimoja, hatujapasukana. Kawaida ni ile mambo kuteteseka hapa, lakini katika ile mambo ya uwiana tutakaa chini.
Unajua, katika demokrasia vuta nkuvute lazima iweko, na bila hivyo basi itakuwa ni soft landing. Hicho kitakuwa si chama, kitakuwa ni kipochi cha mtu binafsi. Kwa hivyo ile vuta nkuvute iliyokuwako inajaribu ku strengthen, we are strengthening our party.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Diani, kaunti ya Kwale.